An Sa'd bin Abi Waqqas, imepokewa kwa Sa'd bin Abi Waqqas. Sa'd bin Abi Waqqas huyu ni khali yake Mtume, si khali yake kwa kuwa ni ndugu yake Amina, lakini Amina amezawa na kabila hili, na Mtume akijifakhiri sana kwa Saad, sema hadha khali, Saad ni khali yangu, faliurini mruun khalahu, mtu anioneshe mwenye mjomba kama huyu. Aliombewa na Mwenyezi Mungu, Mtume alimwombea Mungu wakati wa Uhud. Yeye ndiye mtu wa kwanza kuwatilia zembe na kuwashambua makafiri. Mtume akamwambia bi abi wa ummi, najitolea kombozi kwa babangu na mamangu kwa zembe zako zitoazo hizi. Akamwambia Mungu, kisha akamwambia wa ajaba da'watahu, na iwe Mungu ampe ulimi dua yake isi iwe makbul. Na alikuwa mujabu dawa, alikuwa mujabu dawa, na aliishi sana Saad bin Abi Waqqas. Sasa katika hadithi hii ni annahu masaha, asema an nabii sallallahu alayhi wasallam kwamba amempokea Mtumi annahu masaha ala alkhuffaini, alikuwa akipukusa juu ya hofu mbili, alqawiyeni altahiraini almalbusaini baada kamali tahara, alipukusa kwenye hofu mbili. Siku zote tutakuwa tukiripiti na tukieleza masala haya. Hofu ni kitu gani? Hofu ni kitu cha kuvaa ambao waweza kuendea, ni kama viatu ambao waweza kuendea na maji hayavuji. Madhhabi yote yamekubaliana juu ya hofu, masala al-khuffaini. Karibu masahaba 70 wamepokea hii, na madhhabu yote manne wamekubaliana kwamba hofu ni kitu ambacho kwamba tatatabu almashyu alayhi, waweza kuendea. Kumetoka baadhi ya wanazuoni wa Najdi, kibna Ibn Uthaymin, kina Bin Baz, wamesema jaurab, waweza kutumia jaurab. Jaurab ni nini? Jaurab ni kitu watu huvaa, soksi na stockings, lakini maimamu wote wanne wankataa kwa sababu huwezi kuendea soksi, huwezi kuendea, uvai soksi ukatembelea, utavaa soksi uvai viatu.
Kwa hivyo mashu ala alkhuffaini kwenye soksi au kwenye stockings ni kitu ambacho kwamba si jamhuri la ulama imekubali. Sasa kuna makubwa zaidi yapitika. Hii ni masala wewe wataka tuseme mfano, mimi kuna winter, baridi, alfajiri itakuwa taabu, basi mimi nitatawadha isha. Baada ya kutawadha udhu kamili, manake lazima uvae hofu na wewe una tahara yako kamili, kisha utavaa ile hofu. Ni kuvaa kama hiyo viatu papo nini. Alfajiri wewe utatawadha, ukisikilia pale uvui zile wapukusa tu, utaketi kutwa mpaka isha nyingine, yaumun wa laila, siku moja umetia alfajiri mpaka isha, wewe utatawadha tena, lazima utawadhe tena, utie maji, usitukue ile hofu hivi hivi ukanaa maadamu ni yaumun wa laila. Ikiwa uko safarini siku tatu, na madhhabi yote imesema hivyo. Lakini sasa watu wavaa soksi kamwe, mtu avaa soksi kisha anda kutawadha apukusa kwenye soksi. Sasa hatujui ile soksi yeye amevaa. Hata ukitukua madhhabi ya kuwa jaurab ya juzu, lakini jaurab ya juzu lao ya juzu, lakini kwanza utie kwa wewe una tahara, wewe watawadha, wavaa udhu kamili kama alivyosema Mwenyezi Mungu, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsa'u bi ru'usikum wa arjulikum ila alka'baini. Ukishakutawadha ndio wavaa ile soksi. Wakati wa alfajiri huwezi, basi ngapukusa kwenye hiyo soksi ambayo kwamba mumbepewa. Lakini watu kwa swala zote, mtu aingia msikitini papa apukusa enda kuswali, ana swala. Mashu ala alkhuffaini ni kwamba uitie wewe juu ya tahara, wewe una tahara yako watawadha, kisha ndio wavaa zile hofu. Ukitangukiwa na udhu utapukusa tu, na ikimalizika ule muda utatia tena tahara. Na kwa mtu aliyoko mjini ni yaumun wa laila, ikiwa uko safarini siku tatu utaendelea nazo. Lakini watu watawadha siku zote 360 days, yeye atawadha avaa soksi apukusa, hatujui ni udhu, hatujui ni nini. Waruya wa anna Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar alipomsikia Saad asema hivi, alimuuliza Saidna Umar, yeye babake, saala Umar an dhalika, akamuuliza Saidna Umar juu ya mashi nabii, ni kweli Saad amesema hivi, wewe wasemaje? Faqala Saidna Umar akamwambia naam, kwamba Mtume amemasihi kwenye. Akisha akamwambia idha hadathaka shay'an Saad an nabii sallallahu alaihi wasallam fala tasal anhu ghairahu. Saad maadamu amesema usimuulize mtu mwingine yoyote. Hapa tuoneshwa ile mazia ya Saad nani. Saidna Umar amwambia Amwambia mtoto wake, maadamu ansema Saad, kwisha maneno, hakuna kuuliza. Kisha hadithi ya pili, nino ya pili ni kwamba tufundishwa kwamba hadithi ya khabarun liwahid, sahaba mmoja aweze kuthibitisha maadamu asema mimi nilimwona Mtume au nimemsikia Mtume, basi utosha, haina haja ichekiwe na sahaba mwingine. An Amr bin Umayya ad-Damiri radhiyallahu anhu annahu raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala al-khuffaini, alimuona Mtume akimasihi kwenye hofu mbili. Na hii falmashu yajuzu fi lwudhui badalan an ghasli rijlain. Hapa onyesha kwamba huyu amemwona Mtume akifanya mashi, yaonyesha kwamba yajuzu kufanya kwa miguu miwili. Sasa hizi hadithi zote tatu zitakazotokea zote ni masala hayo hayo, lakini tutaziendeleza inshallah moja baada ya moja. Lakini kitu muhimu watu wajue masul khafeni yatakayofanywa vipi. Wallahu wa rasuluhu alam.
Waswali nazo, waswali nazo ama?
Wasali nazo. Wasali nazo kwa sababu ya baridi winter kule una, hata hapa siku nyingine waweza kuwa pengine kazini kwako wewe kuna ma air condition, wezi miguu na nino, unavaa zile masul khafeni. Ukienda kabla hujaenda kazini watawadha, vaa za hofu zako. Ukifika dhuhuri wapukusa tu, kwa sababu hutaki kuweka, pengine una allergy, huwezi ile ma air condition na manini.
Ile kule Russia watu maji ya barafu.
Watu wana imani shaka. Lakini dini yusrun, dini ni kitu cha rahisi, lazima iwe convenience kwa watu wengine, si watu wote wawezao, wengine hawawezi. Yawaangalia, laisa alaikum fi dini min haraj, hakuna uzito kwenye dini. Ad-dini yusrun wala yushadha hadha dini illa ghalabahu, wala ukifanya mikazo sana kwenye dini itakushinda. Simplicity bwana. Ha? Tele tumika sana tena nino Saudia tele huku nchi za baridi zote zatumika sana, sababu saidi saa nyingine wewe ukilala wasikia kuvutwa hivi maneno, nataka upate vitu vizito wakuweza